Welcome back to Sports Extravaganza. I have the most interesting squad behind the scenes, led by engineer himself, Sanik, aka Mafindio. Welcome. My name is Tony Kwalanda. Thank you for staying with us. Remember, every Saturday 4 p.m. all the way to 7 p.m. Hapa ndo tunapika sports ile imepikika ikaivana. Tulianza na watu wangu, of course, wale wa athletics, tukakuja ma champions wa volleyball, tumepiga kandanda kidogo. Sai tuko na champions one under 20 ama tuseme under 18 ama under 19 youth team, juniors wa Kenya, champions wa Zone 5 Africa Cup of Nations qualifiers. Nimekosea ama nimesema ukweli? Kenya wako hapa kuweza kutuambia mawili matatu kuhusiana na by the way, jana jioni mchana walikuwa na mkutano na minister ama CS, Cabinet Secretary wa Sports, Salim Mvurya pale Talanta Plaza hapa Nairobi. Wakapokezwa vidonge vinono kwa kuweza kutuwakilisha vilivyo barabara katika mashindano ambayo aliandaliwa, I think ilikuwa earlier this mwezi wa Mei kule Kampala, Uganda. Walipiga timu, wacha nikwambie timu walikuwa nazo kule Kampala, Uganda. Walikuwa na Egypt, Somalia, Djibouti, South Sudan, Rwanda, Tanzania, Uganda wenyewe hosts. Out of all those teams, Kenya, our junior team in the handball sport, waliweza kuleta hivi vikombe ambavyo unaona mbele yako. Wacha hata unajua mimi nakwanga Zone 5 trophy kubwa 2025. Oh, hii ni kamera yake. Oh, sorry, mimi niko na kimbelembele. Alafu ndio hiyo. Yaani tulishinda, tuling'ara. Na niko na team manager, sijakosea, si ndio? Team manager Purity, karibu sana.
Asante.
It's good to see you. Niko pia na Annette Akinyi, alikuwa kule akipiga shughuli, karibuni sana. Na pia niko na Lavinda Ngoni.
Yeah, asante.
Nimesema vizuri?
Yeah.
Oh, nilikuwa nafikiria kuna apostrophe hapo, nisikuwa nimesema vibaya. Karibu sana Ngoni, karibu Akinyi, karibu TM manager. TM.
Yes.
Zile mlichotewa tu jana. Hata si tuko na mifuko. But congratulations for really representing. Tell us the experience ile mlikuwa nayo jana mkutana na CS. Hiyo si kitu ya kawaida, but naona ilipatia maplayers wetu motisha.
Yeah, so first it came like a surprise.
Yes.
Because hatukuwa tunajua kama tutapata, but just got a call.
Yes.
Tukaambiwa kesho mnatakikana Talanta Plaza. Of course, ukisikia unatakikana Talanta Plaza, unajua kuna kitu mzuri umefanya. So it was a good thing.
Yes.
The players are very motivated. In fact, saizi wananiambia tunaendelea kutia bidii zaidi. Because next time wataki kupata 1.2. They want 2.4 Ama 5 million.
Ama 5 million. Correct.
Na ile level tunaenda, of course, ni Cup of Nation, na I think huko Talanta Plaza kila championship iko na reward yake.
Kweli.
So of course we are targeting for more.
Well done. Well done for that, TM. Of course mlifanya shughuli, nilikuwa naangalia results zenyu venye mlipiga shughuli huko, ile ilikuwa noma sana. Na of course kama unatujoin wala nashangaa kwenye lower thirds pale IHF inamaanisha nini? Ni International Handball Federation Africa Trophy. So this team now is preparing for the Africa Cup of Nations. Mnaona ile Cup of Nations yenye Harambee wanaendanga, ile Cup of Nations yenye Rising Stars walikuwaga. Sasa handball kwa youth wetu ndio tumeenda. I don't, sijui kama mnanifeel. So ndo tuko hapa na kina Ngoni. Ngoni, tuambie, yesterday ulikutana na CS. Was it your first time? Ama kitu yako ni ya kawaida? Unajua pengine nafikiria ni kitu ya, kumbe ni kitu yako ya kawaida. Ulijihisi vipi? How did you feel meeting the CS, mkisalimiana nao mkono, the reward aliwapatia, mlijihisi vipi we kama player?
Personally mimi nilijisikia vizuri kumeet CS. It's my first time, kukuwa one of them mwenye unakaa na CS hapo kando, you have a chance to shake his hand, si rahisi kwa Wakenya. Yani nilifurahia sana. Pia nilishukuru kwa zawadi alitupatia like champions wa Kenya.
Well done.
Yeah, we are hoping for more na tunaleta more.
Na nitakuja, of course, nitakuja kwanza tuambie experience yako kule Kampala ilikuwaje, kwani hakukuwa na timu za kuwapiga ama kuliendaje, ama mlikuwa tu prepared poa na makochi wenyu? And of course pia niulize Annette, yesterday that whole meeting, that engagement, uliongeleshako CS kando ama wadosi kando, na uliwaambia nini ama ulifeelaje ile experience yote mlikuwa pale Talanta Plaza?
Shukran sana. At first I was surprised because nilipata call jioni before that day kuambiwa Mko na lunch ingine healthy utakam.
Yes.
So mi kwenda sikuwa na expect ni meet na CS. Kwenda nashangaa naona kuna pangwa smart, kwani who are we? Kumbe ni the winning ndio inaleta hiyo sweetness. Kidogo kidogo tunaambiwa stand up for CS akikuja msimame fanye nini. So I was like, oh God, ni wewe umenifikisha hii far. And yeah, I was so happy and I really enjoyed
Well done. Na najua very soon unaona dalili ya mvua ni mawingu. Ukiona umeanza kusalimia CS, uko karibu kusalimia mtu wa maana sana ama uko karibu kushika kitu kubwa sana. TM, how was that? I mean, tell us about the experience ya, unajua sasa tumeona mmeshinda. Utatusamea sisi wa Kenya tunakuwa na tabia mbaya, tunawashangilianga tu saa ile mmeshinda. But I know there's a lot of work that you put towards now the qualifiers for the Africa Cup of Nations. Tell us, how was it? How was the support? Training ilikuwaje? Ma competition ilikuwaje? Ma player team ilikuwaje? Squad ilikuwa vipi? It's very important watu wajue haikukuja tu na on a silver platter.
Yeah, first ni preparation kutoka recruiting the team.
Yes.
So most of the players wale tulikuwa na wao, most of them wako shule. Na hizi shule zenye wako ni most of them zilikuwa national school games zenye zilikuwa Mombasa in the last month.
Yes, tamu.
So kwanza hiyo ilitusaidia sana ku recruit from there. Alafu most of the wale coach wawili wenye tulikuwa na wao ni wale walikuwa finali kwa national schools. So mmoja alikuwa number 1, mwingine alikuwa number 2. And the big number ya hao watu hii walitoka kwa hizo shule. Then wale watoto walikuwa number 3, number 4, still tulikuwa na watoto kutoka hizo shule. So generally recruiting haikukuwa ngumu. Then ukikuta kama Annette anachezea Nairobi Water. So tayari tulikuwa tumemwona kutoka kwa league.
Yes.
Lavida ako Daystar, pia Daystar iko league. We had some girls from Daystar still wako pia wako league. So generally recruitment haikukuwa ngumu. Tayari we had already identified the kids kutoka January. So walikuwa na prepare tu wakiwa huko shule zao. So ni kuwaleta tu pamoja then kuwa make wakuwe team. So kujipanga kuleta kuassemble team haikukuwa ngumu sana. But now ni hiyo ku preparation, kuwaeka kwa camp mpaka walipoenda UG. Secondly, the support that we got from the government was 100%. So 3 weeks before the tournament, we already knew that we are going. So we already prepared for the tournament. Ndio maana uliona hata mentally kila kitu tulijua tunaenda na tunaenda kucheza mpaka. Yani we knew this time hatupeani walkover because we got UG one day before the tournament. So tulikuwa tumejiprepare training, tulijua tutacheza game zote. We had everything that we required. The government had given us 100% support. So generally tulikuwa tumejiprepare.
Yeah, well done, well done. Lavinda, of course, umesema Daystar. Tell us your journey just before you were selected. Hebu tuambie ulikuwa wapi, ikafanyika aje mpaka ukaingia squad na umecheza squad siku miaka ngapi ama tournament ngapi? It's very important ile progression. And of course sahi pia picha zenyu zile mki receive trophy tunazionyesha kwenye. So to just give us your journey so that now we're encouraging that lady who is wondering and stuck between games, acheze gani, acheze hockey, acheze nini. Ongelesha msichana mahali mwenye ajui acheze mchezo gani.
Okay, since I joined Daystar University, nimekuwa nikichezea Daystar University kwa National League pale Nyayo. That's when TM kama anafanya scouting yake with other coaches outside there, walini identify kutoka hapo ndani. And I make it to the national team. It's my first time to go with the national team and it's a nice experience. I'm proud of it.
Well done. Na pia mimi nilisomea Daystar but nilikuwa nacheza basketball. Na nilicheza rugby siku moja nikarudi basketball. Na nilicheza table tennis. Yeah, but hiyo ilikuwa 2006, sijui ulikuwa wapi. Annette, yourself, of course, your journey in until where you are right now, because this is something big. I know watu wengi wanasema watu ijawa hit bado, but this is huge that you've qualified for the Africa Cup of Nations. But your journey in handball, tuelezee ilikuwaje mpaka saa hii penye umekaa hapa kwa TV47.
Kuanzia handball, mi nilianza handball nikiwa class 5, and the reason to why nilijoin handball ilikuwa ni at my primary handball ilikuwa inaenda funkies kila time. Ile sport nilikuwa football haikuwa inaenda, nikaamua kudrop football nikaingia handball. So the moment nilijoin handball, my coach Sir Alvins, I'm really proud of him. Sir Alvins akaniambia, "Oh, even if you don't know how to play, nitakuwa nakubeba tuende uwatch vile inacheza," with all the passion na like handball ni tu kitu inafaa ukwe inataka passion na self driven, so kujituma, kujikaza, yote ni handball. So after hapo class 5 nikamaliza, class 6, class 7, class 8. Surprisingly, high school yenye niliitwa haikuwa na handball, St George's Girls. I went there and nika introduce handball myself. Tukafanya, tukaenda mafunkies, we've been receiving trophies hapo kwa extra county nini. Hadi sahii I'm proud of my school cause wanaendelea nayo. In form 1 hapo tu, the same form 1 term 2, I think that's when my coach Sir Alvins aliniingisha kwa aliniintroduce kwa Nairobi Water Club. Nimekuwa nikicheza hapo. Last year tukaenda Rwanda, ndo nikacheza my first game vizuri na Water, wakasema, "Ah, kumbe you know how to play," nini. So I think my team here na other Kenya coaches wameni notify kwa kucheza kwangu kwa handball.
Wataje, Wataje, sio wataje jina, watasikia vizuri ukitaja jina zao. Huyo coach, huyo sijui player, mtaje, tusiogope.
My TM wa Nairobi Water, Madam Kusa, I'm really proud of her, na Coach Sandan na Thodi wameni nurture sana na wakanifunza tactics zingine zenye sijai funzwa, nikajua handball ni rahisi if you put more passion na if you ukiji drive to it and you'll really enjoy it. Yeah.
Mi nilicheza handball high school, lakini nikaambiwa naweza cheza tu basketball. Sasa hapo ndo niliachia handball, but naweza cheza handball. TM, of course now we are going to the Africa Cup of Nations.
Yes.
Hiyo ni kibarua. But of course kama hii zone yetu, hii zone 5, kama tumeweza kuchapa hizi timu zote, then we have higher chances indeed of course of now emerging top in Africa. Kazi inakaaje? Kibarua inakaaje? Na unaona support itakuwa 100% venye ilikuwa before qualifiers?
Yeah, I'm sure about the support because hata we jana si uliona tu. They already know we are going for Cup of Nations, so itakuwa rahisi kwa gava. About the where we are going, we have gone there before. This is not the first time the girls are going. Annette alienda, we went there, was it 2023? Tulienda na under 20 na it was their first time we met teams like Angola, Senegal, Tunisia, Morocco, Egypt. And ukiangalia na the rage ile walikuwa natupiga nayo, na by then nimesema saizi vitu zimechange juu kama tunapata approval 3 weeks before. Those days we used to get approval leo na mnaenda kesho, so things have changed. Still pia sisi kama wachezaji tumechange. There's a lot of improvement, and with the current squad ya wale players tulikuwa na OUG na hiyo Cup of Nation, for you to qualify for the World Cup wanachukua number 1 to 5, na zile teams najua ziko huko, zile maybe wanaweza tu stress asifiki tano.
Ah, good.
So definitely we are just going to look for top five.
Well done.
Yes.
No, well done for that. And I'm happy, of course, of that, for that confidence and, of course, the backing that you have from the government and, of course, federation as well, na pia your clubs. Lavinda, wacha nikuulize, some of the lessons that you picked from the qualifiers in Kampala ni gani? Because I'm sure meeting all these teams, kina Kenya, Rwanda, Egypt, Somalia, I'm sure the lessons you picked from them that, of course, I'm sure mtaweka vichwa pamoja ndo mujue venye mtapanga hii safari ya AFCON.
Kwa handball pale ukiwa field, I saw determination. Watu wanajituma to the last minute. Tukianza ref anapiganga whistle game ikianza. But I've come to realize that ile whistle imeanza si ile ndio inamaliza game. You wait for the last whistle. That's when the game itakuwa ina finish. You can be mnaweza kuwa up sama mkuwe juu na mabao saba and you now start to celebrate that already tumewin. Then the last whistle inakuja kuwa the opponents ndo wamewin.
So inaletea determination. Vile umeanza game, you put in more effort up to the last minute. Another thing, I saw a lot of maturity kwa games, discipline, character, like ilikuwa inasaidia sana kwa zile games. So as a player, lazima ukuwe na vitu kama hizo if you want to be a champion, that mentality.
Well done, well done for that. Well said. Annette, yourself, what maybe you picked from the qualifiers, and that of course you will be able to practice it on the big stage. Tutakuwa hapo tunaangalia, but of course the way TM amesema mko tayari.
What I picked ni decision making. For you to win, you need to decide whether mnaenda ku defend hiyo trophy ama mwendi ku defend. Kitu ilitusaidia, tulikuwa na decision making na hiyo respect, yeah, na self driven. That's what made us win the champions.
Well done. TM, tukikaribia tukimalizia hapa, besides the government, nani wamechangia kwa growth ya hii team? Of course najua kuna maybe, of course kuna coaches, kuna maplayers, kuna clubs, kuna federation. Wangependa kusikia ukiwataja ndio wajue wenyewe kumbe unawakumbuka.
Yeah. Okay, first I want to thank the schools because most of the schools, kama secondary schools, we have like five schools wale wanapeana scholarship kwa watoi na huko ndo si huenda grassroots. So first na I thank all the schools wenye wamekuwa wakitusupport sana sana St. Joseph Kitale. We have Kamusinga Girls, we have Kadika, we have Dagoretti, we have Daystar, okay, we have Nairobi Water here. So, because most of our players generally come from those schools and the principals are giving them 100% support. Hata juzi tulipomwambia we need to go and CPS kama principal wa Kamusinga Girls and St. Joseph, hakuuliza anything, alitoa tu watoto na akapea fare na wakakuja. So first I want to thank them, na pia kuna schools like Daystar wanapea wachezaji wetu scholarship, so pia kimasomo wanaendelea kama wanacheza handball, we are getting full support from schools. Then kuna clubs like Nairobi Water, ikishamaliza shule wanapata chance za kwenda kuchezea hizo club. We have my club NCPB, I'm the team manager there of course. So pia sisi tunachukua watoto wakishamaliza universities, we give them jobs. We get support from those clubs. Kuna KDF, kuna GSU, kuna Equity. All of them wanatusaidia na watoto regardless of maybe men ama women.
Well done.
Juu watoto the moment wanamaliza shule, napata scholarship, anaenda Daystar, anafanya kosi yake, akimaliza anakuja Cereals, ana apply kazi, anapata, na tunaendelea kucheza handball. Thirdly, I thank the Kenya Handball Federation for giving us that chance ya kuji-express, ya kucheza handball, because generally in Zone 5 we are very privileged that most of the tournaments zenye si huenda, si countries mingi huenda. Unapata sasa vile sisi tumeenda Zone 5, the next, tuseme team, maybe team like Somali, maybe the next tournament yenye wataenda ni hiyo Zone 5 after 2 years. But unapata sasa sisi Kenya, with our help by the from the director is well known in camp, so pia wana good relationship nao watu wa camp, so we get so many opportunities, hata national teams hizi za watoi. So unapata sisi tunapata opportunity mingi za kupeleka watu nje through him of course. So pia we thank the federation for that.
Nani, wataje tu majina.
Yeah, we have Charles Omodi, he's our director.
Oh, very well.
Watu wanamuitanga chef ama Kenya Handball.
Aha, very well.
Without him, I don't know if we could be, maybe handball ikukua, hatungekuja hata TV 24/7.
Seven.
So we thank him also on behalf of Kenya Handball Federation.
Asante bwana director. And of course kuna wachezaji wawili pale, unaweza wataja, ni vizuri wataje tu.
We have Sheila, she's from Dagoretti. We have Lydia from Bungoma Poly. And all of them, they are under scholarship kwa hizo shule wako. So we thank Bungoma Poly, we thank Dagoretti for supporting us also.
Very well, very well. Purity Mwangi, team manager, asante sana. Well, of course, our national junior youth teams za handball. Congratulations, of course, for winning. Sijui kama director, niko na dakika mbili. 45 seconds, 45 seconds for Lavinda and Anet. Lavinda, ungependa kushukuru nani? Nani wamechangia sana? It's very important ndio tusiende bila wewe kutaja watu wamesema uwatumie salamu na hujawatumia salamu.
Okay, ningependa kushukuru my school, Daystar University. Ningependa kushukuru my coach Martin Kamau, wherever he is. Amenisaidia sana, amenitoa mbali. Again, I'd like to thank the Handball Federation family for trusting in some of us to go and represent Kenya. It's not an easy thing. I would like to thank my players for the support wananipatianga tukiwa training. I would like to thank my high school coach, Coach Biketi and Coach Odhis, wamenisaidia sana. I would like to thank Jaji and also the TM, wamesimama na sisi tukiwa huko Kampala. Again, I want to thank our two coaches, Coach Adamba and Coach Edwin, and Coach Godfrey wamesimama na sisi pia tukiwa Kampala. God bless them all.
Well done. Anet, ungependa kuchangia nani? Kushukuru nani hapa hivi? Una 30 seconds fika utatoboa.
Ningependa kumshukuru my grandfather and my grandma because they have been with me since I started this journey of playing handball. As second, I'd like to thank my coach, Sir Alvins, my primary coach, my high school coach, Madam Shisia, and my coaches in club as Coach Sandan and Thodi, my TM, Kusa, our director there, Charles, our TM, Purity, Madam Purity, and my team players of Nairobi Water. They have really supported me so much, no matter the difficulties I've passed through.
Well done. Thank you, Anet Akinyi. Thank you very much, Lavinda Ngoni, and of course, TM Purity Mwangi. Well done, and really congratulations for really doing us as a country very proud, doing your clubs very proud, and doing yourselves very proud. Keep on doing it. We shall, of course, be supporting you all the way to the Africa Cup of Nations competition. Na asanteni sana to making time to come to share your experience about this particular journey. Na of course, mnakaribishwa tena sana hapa TV47.
Hata sisi tunakukaribisha kesho. We have a very big match at Nyayo Stadium.
What time?
From 12.
12 p.m.
You are not supposed to miss.
Sawa, 12 p.m. Nyayo Stadium.
Yes.
TV47 na Tony Kwalanda tuko kwa ground.
Yes.
Asante.
Okay.
Thank you so much. This, of course, is Sports Extravaganza. We're taking a very, very, very short break, but we'll be back with more. This time, mambo ni football kabumbu. Don't go away.